Yaani hivi kabisa pale Simba tuwe na kiungo mkabaji mzuri, Kagoma akaanze. Anaanzia wapi? Ila anaanza Kagoma kwa sababu hakuna mbadala mwingine. Kwani mara ngapi Mkagoma hivi ana pasi nzuri? Yaani yule mpaka leo katika nchi yetu kuna mtu anaitwa Aucho ile yuko sijui Singida huko. Lakini mpaka leo hakuna kiungo kama yule katika nchi yetu. Yule si ni mgeni, anaonekana mzee ameshazeeka, amejichokea, lakini mpaka sasa hivi ndo bado kiungo bora. Na huyu hayupo kwenye taifa letu. Huyu Kagoma unamzungumzia kila siku unaanza kulalamika na pasi zake hazifiki, ni kiungo sio mvunja kuni. Duniani sasa hivi hakuna viungo wavunja kuni bwana. Lakini tunaye katika timu yetu, alafu unakuja kumwambia Morocco eti kupitia yule Kagoma Morocco afanye jambo. Haiwezekani blaza. Leo hii tunakuja unamkuta sio kina mwalimu hao. Wanazungumza sio kina mwalimu wale. Mtu kama kaenda Raja Casablanca kaferi karudi zake. Unakuja kumleta unasema taifa limtegemee kwamba ni mchezaji mzuri. Sasa yule anaenda kusaidia nini kwenye timu yako ya taifa? Sababu uwezo wake wa kufikiri kwanza ni mdogo, uwezo wake mguu ni mdogo. Sisi ndo tuna upambo onekane kwamba ni mkubwa. Ah, yule mwalimu ana kipaji. Angekuwa na kipaji angesingerudi. Kilichomrudisha kutoka kule mpaka kurudi hapa Tanzania ni nini? Mtu akwambia kufeli sio dhambi. Kufeli sio dhambi vipi? Mbona watu wanaondoka wanakwenda, tunaona kwamba kutoka Zambia, sio kutoka Malawi, sio wanakwenda nje hawarudi. Why sisi wachezaji wetu kwamba kila wakienda wanafeli wanarudi, afu unasema sio dhambi. Hey, unaanza kutoa mfano, yani mtu anaanza kutoa mfano duniani. Anakwambia sio nani, sio alikwenda wapi, sio akafeli. Aya, baada ya huyo katika taifa lao, baada ya huyo nani mwingine? Maana wote walikuwa wakafanikiwa. Sasa wewe katika nchi yetu sisi kila mmoja anafeli. Unakuja unasema kwamba Morocco afanye vitu vitokee. Fei Toto alikuwa nyuma msimu uliopita wa juzi ule. Sawa, alikuwa na assist yake ya kutosha tu na magoli yake ya kutosha tu. Msimu uliofuata akadrop. Na mpaka msimu huu leo wewe uje umwambie Morocco amnyanyue Fei Toto. Tena umempa siku mbili, yani kwamba yule Fei Toto kaitwa kwenye timu ya taifa kaenda siku mbili tu, ndani ya siku mbili hizo hizo kwenye mazoezi yule Morocco akamnyanyua Fei Toto ile alisaidia taifa letu. Mimi ninachojua mimi wachezaji wa timu za taifa wanapokuwa wanaitwa wanakuwa complete. Mwalimu anachokwenda anakwenda bwana, jamani timu tunakwenda kucheza nayo ni hii. Mmeiona aina uchezaji wake, mmeiona jinsi inavyo nani inavyokabe inaanzia hapa, mashambulizi yake yanaanzia hapa, si ndio? Sasa tunakwenda kwenye uwanja wa mazoezi. Mfumo unaenda kuingiza ni huu, wachezaji complete wananasa mfumo. Tunakwenda uwanjani. Kwa sababu hatuna, mimi sina muda wa kuweza kuingiza mfumo ndani ya miezi mitatu, kwa sababu Morocco hakai na timu miezi 6 miezi 7 mpaka aingize mfumo. Morocco yupo tu pale anasubiria tu, kwa mfano kama hivi kuna break, anawaita wachezaji wake, anakaa nao siku tatu, siku ya nne wanakwenda kwenye mechi. Siku tatu huwezi kuingiza nani ukaanza kufundisha mchezaji mimi nitakucheza hivi, mimi nitakucheza hivi ndani ya siku tatu ni uongo. Isipokuwa sababu wachezaji ni complete, wana uwezo, wana uelewa, wanafanya vizuri kwenye vilabu vyao na wako complete, kwamba ukifika zako pale unaonyesha kwamba timu tunakwenda kukutana ni hii. Haina uchezaji wao mnauona, hawa wanaanza kuingilia zake hapa, wanatokea zake hapa, wanafanya hiki. Sasa na nyinyi sasa mtaangalia. Juzi tunafungua zetu goli wa kina Baka, mtu anaingia ni wao wanamwangalia tu hivi. Mpaka anakwenda anapiga hivi. Unakuja unasema ah bwana, unajua Morocco uwezo wake. Kwa nini usianze nao wachezaji kwamba uwezo wao mdogo? Sasa pale Morocco alikuwa ingia, mwambie Baka njoo wewe, mwangalie njoo hapa na wewe njoo pale. Maana mkishaingia ndani, unajua mimi siku zote wanawaambia kitu kimoja. Ukiwa beki, mimi kwanza mtu akija kuniambia mchezaji hajakliki, mimi hiyo kitu nanumizaga sana akili. Hivi wewe ni forward. Umezaliwa kufunga. Umechipia, umewekewa chwa. Golikipa yule pale unamuona goli ile pale unaliona. Ile nayo inahitaji uingie kwenye mfumo. Umepiga poo juu utasema hajaingia kwenye mfumo bado. Upi? Wewe kiungo mkabaji. Unajua kabisa kwamba mimi eneo langu, kwa sababu mimi ninavyojua mimi lugha ya mpira ni moja duniani kote. Wewe ni mkabaji, unajua kabisa kwamba mimi eneo langu ni hili hapa hili. Eneo hili nahakikisha kwamba hapa hakupigwi pasi za mwisho wala hazipenyi hapa. Sababu ndo kazi, maana ndo wewe ndo kazi yako ndo unaijua ni hiyo tu. Unafika eneo lile watu wanakuja wanakugeuza geuza pale, unasema ah, yule kiungo hajaingia kwenye mfumo. Inakuwa vipi? Yaani leo ni saa sana askari umemleta benki hii, bwana kalinda katika benki. Leo namtoa kwenye benki unasema bwana kalinda nyumba ile pale. Alafu anakuambia mimi nishazoea kulinda pale benki, hii nyumba uwezo wa kuanza kulinda hapa ndakuwa sasa hapa naanza kulinda lindaje kwenye hii nyumba? Wewe Umesomea masuala hayo ya ulinzi. Maana yake wewe unajua nini kazi ya ulinzi. Sasa kuja huyu hajaingia kwenye mfumo, sijui hajaingia kwenye nini. Hii mimi naonaga shida sana blaza. Leo mtu anakuambia tumuite Kibu haende kwenye timu ya taifa akampasue kichwa nani? Hemedi Morocco. Wakati huku Simba kwenyewe nako ni shida. Wewe ndio kumdai Hemedi Morocco amtumie leo Morocco kwamba alete matokeo. Amtumie leo Kibu akalete zake matokeo. Anapatia wapi? Sisi tuna shida kwenye uzalishaji wa wachezaji. Kwanza ni lazima tukubali. Yaani using'ang'ane kwamba nchi na vipaji vinatoka wapi? Yaani ukikaa mimi kila mmoja nasikia hata mchambuzi, kila mchambuzi, nchi sisi tuna wachezaji wengi wana vipaji. Wako wapi? Mbona vipaji mnazungumza mdomoni, kwenye uwanjani hatuvioni? Kipaji ni nini? Yaani kipaji na kwa kwamba mtu tukimwambia na kipaji basi na kipaji katika uwezo wake ule pale. Alafu aje atokee mwingine ambaye yule bwana yule ana kipaji kama Majuto. Lakini ukimweka ukioni. Hasa kipaji cha kujificha ndani ya moyo nacho kipaji. Hasa nchi wameng'ang'ana, nchi ina vipaji vingi, viko wapi? Leo tulikuja kama kipindi, unajua kuna kipindi fulani nilikuwa naizungumzia Taifa Stars, kuna watu wakasema oh ipendi. Nikasema mimi sio kama sipendi Taifa Stars kwa sababu nchi si yangu. Lakini ninajua kuanzia ngazi za juu za utawala kuja Super TFF kuja mpaka hao ambao wanatuzunguka, hakuna mtu ambaye kwa tayari kuumiza kichwa juu ya Taifa Stars, isipokuwa kuna watu wanapogundua sasa hivi kwamba ni sehemu ya ulaji kuna kupiga piga kadiri, wanakuja juu. Kuna nani mmoja waliweka mpaka bilioni 1 eh? Mimi nikasema kwamba waliweka bilioni 1 waliashauriana wakamwambia haiwezi kuondoka kwa sababu walikuwa wanajua hii haiendi. Kwa nini? Kwa sababu wao walioweka sio kama hawakuwa na akili, walijua kabisa kwamba hapa hakuna wachezaji. Walijua kabisa kwamba hapa hakuna wachezaji. Weka hiyo hela, sio na wasiwasi, haiendi. Na kweli haikwenda.
Ilikuwa chani ile.
Ikabaki. Mimi nikaja nikamwambia jamani, mimi huko mnitoe. Hawa nawajua hawafiki kokote kwa sababu wachezaji wenye akili hawana. Timu ya Taifa Stars bwana blaza, lazima wana wachezaji ambao wanatumia akili. Kuna siku nilikuja, kuna wanayanga walikuja kunishambulia, ndio ambia tu kweli. Timu ya kuifunga Simba mnayo. Timu ya mashindano kwa watu wenye akili uko mbele hamna. Wakati ikaja, Mungu tujalia tu, ikaja ile wanatakiwa wafuzu waende tu robo finali. Wanatakiwa pata kagoli aka kamoja bila tu, na wako katika ardhi ya kwao nyumbani. Nikamwambia mimi nataka nione la kina Pacome. Sasa nataka nione hapa nyinyi. Ni huko kwenye uchai mmeshadunda kote huko. Hamwezi kuwaroga tena wale. Sasa sisi tunategemea wachezaji ndio wafanye kazi. Sasa mimi nataka nionyesheni kwamba nyinyi wachezaji hamna kuweza mkawatuma wakapambania rogo, wachezaji hakuna. Ila kuifunga Simba wapo. Twendeni pale uwanjani. Pale jamaa akanambiaje? Tukifuzu. Nikamwambia madamu mimi nishapata siri yenu kwamba nyinyi uchawi wale jamaa mmewakosa. Wallahi nawapeni nyinyi hamwendi kokote. Wachezaji hawa hamna, ni wachezaji wa ndani wa kucheza ligi ya ndani hii na kufunga funga Simba mnao, lakini kule bila kufanya nyinyi hamtoboi. Wakasema tunakwenda uwanjani. Nikamwambia mimi nataka nione wakina Pacome, nikakaa zangu pembeni. Wakasema tuweke dao. Nikasema kwa sababu madam mimi wachezaji sana pesa, lakini 50 ipo. Wale wakasema wewe unasema 50, wewe sisi wewe tukifuzu wewe tukipita kwenda robo finali sisi hapa ukija wewe utakunywa tu kahawa muda wa wiki hizi. Wewe unakuja unakunywa tu hapa unachukua mandazi safi wiki tatu. Haya. Mbunge kenda enda kupigwa hapo kuja kurudi siku ya pili yake wengi pale hawakuja pale. Nikamwambia nyinyi mnaangalia kishabiki na kimiemko. Hili taifa blaza, Simba na Yanga sasa hivi wanakuwa na miaka 90 sijui tangu wameanzishwa. Wanakimbilia huko kwenye 90 tangu wameanzishwa. Ni bla bla za mdomoni tu blaza. Hakuna ambaye yuko zake tayari. Mimi ndio kuja kumsikiza, nikuja kumnukuu huyu alikuwa ni Zitto Kabwe. Aliulizwa akasema, mimi bwana Simba ikiifunga Yanga ndo furaha yangu, mambo mengine si wapi huko mimi siyataki. Akaja kuna waziri mmoja sasa hivi ni mstaafu, alikuwa ni waziri wa mambo ya ndani yule. Kuna mama fulani alikuwa ametokea tokea kipindi cha kina Manji kile. Akasema kama kuna mtu anaamini kwamba atakaba Simba au Yanga sijui hapa zinaweza mbali, aanzishe timu yake akapambanie kombe huko.
Lakini huku kwenye Simba na Yanga tuache. Nikagundua kwamba watu hawako serious. Kwa nini unajua kwamba watu wako serious? Juzi ilikuwa nadhani ilikuwa ni mkutano wa Yanga pale. Kuna vitu vingi watu hawakuviangalia. Ila mimi nikawaambiwa na Yanga kwamba nyinyi hamjui kwamba hawa wana drama. Tunakuona zetu pale kwenye ule mkutano. Wale wakina engineer wakapiga hesabu wakaona tutawaeleza nini kwenye mkutano. Watu washaanza kuwaka. Wakamchukua waziri wa nini yule, si kwa katibu kuu, si waziri yule. Wakampeleka pale ndani. Wakaenda kumweka mlani kwamba wewe njoo tusaidie hapa. Toka tupige siasa sasa hapa ili tuweke sawa hawa watu. Kaa hapa. Vipi jamani, jamani tumeshafuatilia mambo kwa zake vizuri na nani tunaye hapa waziri wa ardhi tumepata pale. Akahakikisha yeye haina shida, imeisha hiyo. Tumelisave hili. Watu wakamhofu. Bwana tunashukuru bwana mheshimiwa, tumelisave hili. Asante kwa kutusaidia. Mtu akatembea. Sio, yaani unajua kuna vitu viko nani. Akaja kipengele cha marehemu yule maji. Akachukua mpaka matipa, akawaleta mpaka nani, akawa anapima. Pima hivi. Kwa hiyo hapo tunatengeneza angazi kuna kujua inakuwa zake juu. Alivyopenya tu. Wachina wakayayuka yayu. Kila kitu kikaa kiko zake sawa. Sasa sisi ukiangalia bado hatuko serious blaza. Mimi nilikuja nikatoa mfano nikasema hivi, kama kweli serikali wanaweza kutoa bilioni 1 kwa ajili ya kwenda kuipa timu ya taifa, kwa nini hii bilioni 1 hii yani wangekuwa wanafanya hivi, tutaka kutengeneza timu ya taifa, labda bajeti yake sisi hatuna, tunachukua hizi hela kwa mfano zetu tunazowapa Simba, Yanga zile milioni 5, si milioni 10, milioni 2. Sasa mtu akifunga mwaka kuna mwingine anakuliotea si timu huko analifunga goli 8. Umeona? Anachukua mihela yote anakusanya, huwa anaweka zake mfukoni. Sasa zile hatutoi kule. Sio nzuri, zile sasa kama taifa tunazikusanya. Si tunazo, kumbe zipo tu. Maana ukiahidi goli moja ya milioni 5, siku mtu akiotea timu akaifunga goli 20, maana kwamba ile hela ipo. Atapewa tu. Sasa kama zipo, kumbe kuna fungu limetengwa, kuna budget kumbe ipo kwa ajili ya kuzipa hizi timu. Kuwahi, kwa nini fungu tusilihamisha tukalitoa sasa kwa hao wanajiweza, wana mabosi wao, wana matajiri zao huko, tunazitoa tupeleke sisi kule. Kama taifa sasa tuko serious sasa. Tunazibeba papo bana mheshimiwa, hizi tusiwape wale. Alafu kuna hii kumbe tunaweza kuchukua, kumbe kuna hela zingine zipo hazina kazi, tunaweza kumbe tukawapa kama bilioni 1 kama motisha, tukawapa milioni 300, tusiwape kwa sababu hawa uwezo wao ni mdogo na utindio ubongo, hatuwapi. Sasa mheshimiwa, mimi nafikiri tufanye kitu kimoja, tuziingize kwenye mfuko maalum, tuzisimamie sasa hizi. Tuanze kutafuta sasa watoto kuanzia miaka 10, 11, miaka 9, 12, 13. Alafu kama taifa, kwa sababu kwa mtoto wa miaka 13, 12, 13, 14 ndani ya miaka 5 tayari anacheza kwenye miaka 14, 19. Sasa tunaweka kambi wapi? Hii kambi tukisema tuziweke katika mfumo wa kawaida itakuwa ni tutafute jeshi kwenye makambi ya jeshi. Kuna maviwanja mle mengi na mle kuna sehemu ya kulala tu, hosteli mengi. Tunatafuta kwamba Ngerengere tunakuwa tunachukua tunawatupa kule. Au tukiona kule kugumu unaweza ukachukua ukapeka hata pale Lugalo. Si kuna shule pale? Si ni ya jeshi ile ambayo ni serikali ile. Hawa wakati wanafanya mazoezi, wakati wanani huko wanaendelea kusoma. Lakini hawatoki nje ya kambi kwa sababu hii kambi sina shule na viwanja siviko mle ndani. Wewe bwana mwalimu, tunatafuta mwalimu gani? Bwana tukatafuta hapa, haya tu walimu wetu sasa tuwaamini, japokuwa kwamba wana uwezo lakini tuwaamini, twende tukachukua hao nje. Tunawaamini, tunatafuta mpikaji mzuri ambaye anajua kupika chakula cha wachezaji, ambaye kwamba yeye atasimamia taaluma za chakula cha wachezaji za kuwajenga nguvu. Tunatafuta zetu mmoja, lakini tukitoka zetu pale tunakwenda kutafuta mwalimu wetu baba mmoja na wenzetu na hapa tunachukua hata walimu hata watatu wa ndani. Sababu si hao tunaamudu ni wazalendo, tutakuwa tunalipa kidogo kidogo tu. Tunachukua mmoja ambaye kwamba ni mkali kule nje na mpishi ambaye ni mtaalamu wa kupika vyakula vizuri, tunawaleta hapa. Bwana nyinyi mtakaa kambi hii. Hawa watakuwa wanalala hapa. Wakiamka wanakwenda shule, wakitoka zake shule programu nyingine inaendelea hapa. Sisi tunaona vizuri sisi. Hawa tunataka nyinyi tunakukabidhi, tunataka muwapike ndani ya miaka 5. Baada ya miaka 5 hii tunataka kwamba wawe Katika yani liwe sasa ni zao la kuliwa sasa. Tumeshapeleka, hatupeleki wengi. Tunapeleka 60 tu. 60 kama kuna hii miela inayotoka kwa ajili ya kuwalipa wale, sasa ndo tunaanza kuingiza kule kwenye masuala ya vyakula, mambo sio ya nini, ndio tunaweka kule. Hapa kuna bilioni 1, hii bilioni 1 tunaweza kuitumia hata miaka hata mitatu. Kwa sababu kuna vyakula vya jeshi vinaingia kule, kwa sababu watakuwa na hala kambini kule, maji yatakuwa yanapatikana kule, sio na vizuri, kwa sababu kule wenyewe nao sio wana nani zao, huku vyakula vyao vya standard tutakuwa tunajaribu kununua kwa sababu tunanunua kwa wingi, hatununui hotelini, tunanunua humu kwa wingi, tunapeleka pale kambini. Na uzuri wa kwenye kambi za jeshi vitakuwa vinasimama kwa sababu kuna nidhamu. Kwa hiyo hakuna Mswahili atakayeingia kwenda kuiba kule, wala hakuna Mswahili atakayeiba mpira na Uswahilini, hayupo. Maana ile mipira itakuwa iko salama kwa sababu iko sehemu ya ulinzi. Vitu vyote, wala hakuna mtoto atakayetoka kwenda kufanya ngono nje kwa sababu pale yuko ndani ya nini? Ndani ya kambi. Wala hakuna mzazi atakayekwenda kuingiza sumu pale ndani juu ya mtoto kwa sababu ako ndani ya nini? Ndani ya kambi. Ndani ya miaka 5 tunapata timu blaza. Lakini sasa watu hawako tayari. Watu wanasubiri sasa hivi ni muda gani huu, muda wa kisasa twende nao hivi. Huu upepo gani, upepo gani hivi, twende nao hivi, tutembee nao. Sasa hii blaza hatuwezi kufanikiwa. Na hili tunakwenda nalo sisi. Unakuta mchambuzi akikaa, unajua wale hawakucheza vizuri vipi? Coaching kuna shida, coaching. Why coaching siku tatu? Wanakuja hawa wazungu mnawazungumza, wanakuja hapa. Hawa wazungu wakishafika zake hapa kwenye hizi timu pendwa, mnasema wape miezi 3 mpaka 4. Wengine wataka kupewa mpaka mwaka na mnakubali. Na mnasema kwamba hakuna mfumo ambao unaingizwa kwa siku moja, wala hakuna timu ambayo inaonyeshwa kwa siku moja au siku mbili, wala kwa wiki. Lakini huyu kwa Morocco mnataka kwamba timu yaunganishe ndani ya siku 3, timu ikacheze vile jinsi mnavyotaka nyinyi. Ila wakija hawa wazungu sasa ambao mnataka nyinyi, wakishafika kwenye hizi timu pendwa mnasema wapewe muda waunganishe timu. Kwa Morocco kwa sababu ni mzawa huyu, ni Mswahili Swahili huyu, huyu hana cha kupewa muda, huyu apewe siku 2 aunganishe timu. Blaza, hivi vitu ambavyo mimi nimekaa jana uje nimekaa nimesema, naona watu wanazungumza sana, kana juzi hivi hawa wanachozungumza wanakijua au wanazungumza kwa sababu wanamuona huyu ni Mswahili mwenzao, basi kwa sababu wameshaanza kupigana majungu tu ndo wapige tu majungu tu, oh Julio hamna kitu. Lakini Julio huyo ambao anasema kwamba hamna kitu, hizi katika timu zingine nimeshuhudia kuna timu moja kwa nashuka alikwenda akainyanyua yeye akaipandisha ikabaki ligi kuu. Huyu Mgunda mnamzungumza nyinyi akijaga Simba timu ina flow. Juzi tu walimpigia simu tu akachoka tu kwamba nishachoka kwa kiraka tu. Lakini ndo backup ya Simba pale. Si ndio huyo Mgunda alikwenda?